Raundi ngapi ambazo ni sahihi kwako wewe mwanaume ili uweze kumridhisha mwanamke? Kimsingi ni kwamba unaweza ukawa unajiuliza hayo maswali kwamba raundi zipi ambazo zitakuwa ni sahihi ili mwanamke aweze kufika kileleni. Ukweli usiopingika ni kwamba hakuna raundi kwamba ni specific zinatakiwa ziwe ngapi. Kinachotazamwa ni kwamba je, hizo raundi ambazo unazitoa kipindi unashiriki na huyo mwanamke, je, mwanamke huyo anaridhika? Kwa mfano, kuna mtu anaweza akaenda raundi moja lakini mwanamke akawa ameshachoka kabisa na hataki kuendelea tena. Huyo ni wa kwanza. Lakini kuna wewe ambaye unafika mapema kama kuku, yaani ni kitendo cha wewe kuingia tu pap na wazungu nao wanatoka, alafu baada ya hapo huwezi tena kurudia. Hapo kuna changamoto kubwa. Kimsingi, kama una uwezo wa kwenda raundi mbili tatu na kuendelea, inategemeana na umri wako. Kama wewe upo chini ya miaka 35, miaka 40 kushuka chini, na ukienda raundi moja tu huwezi kurudia, na yenyewe ni ya muda mfupi, una changamoto. Hatuwezi kukuficha, tunakuambia ukweli, una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa nini hivi karibuni kumekuwa na changamoto kubwa sana ya upungufu wa nguvu za kiume? Ukweli usiopingika ni kwamba siri ya nguvu za kiume imejificha kwenye aina ya chakula unachokula, vinywaji unavyotumia, aina ya maisha unayoishi. Je, unafanya mazoezi? Kwa mfano, asubuhi unakunywa chai yenye sukari nyingi, unakula na chapati, hata kama hauna njaa lazima tu ule na utumie, lazima ule mpaka uone umeshiba, au unapiga supu eh? Baada ya hapo mchana unapiga ugali au unapiga wali, ambazo zote hizo ni wanga. Kwa hiyo umetengeneza kuna wanga na kuna sukari, vyote hivyo vinakuathiri. Kwa nini miaka ya nyuma wazee wetu walikuwaga wako vizuri kitandani? Ukweli usiopingika ni kwamba kipindi cha nyuma walikuwa wanatumia chakula kama dawa. Sasa hivi watu tunatumia dawa kama chakula na sio chakula kama dawa. Unapohisi kichwa kinakuuma, unaenda kununua pain killer unameza. Unapohisi umechoka sana, unanunua dawa za kutuliza maumivu ili uweze kutoa uchovu ndio ulale. Na hapo hapo unakula vyakula ambavyo kimsingi ni sumu. Maisha unayoishi ni sumu, na bado unajiongezea, unavuta sigara, unatumia energy drinks, unakunywa pombe, unatumia soda na vitu vingine vingi. Sasa raundi ambazo zitakuwa ni sahihi kwako wewe ambaye kidogo umri wako umeenda, ukiwa na uwezo wa kupiga raundi moja ambayo ni ya uhakika. Raundi ya uhakika tunamaanisha ina uwezo wa kwenda dakika 15 mpaka dakika 20. Hiyo haina shida, kwa sababu huyo mwanamke atakuwa ameshafika kileleni, kwa sababu wastani wa mwanamke kufika kileleni kwa Afrika ni dakika 15, sawa, akiwahi sana dakika 8. Lakini ukiona unaenda muda mfupi alafu baada ya hapo huwezi kurudia, na unajua kabisa aidha umekuwa ukifanya masturbation au umeongezeka uzito au haufanyi mazoezi, hiyo itakuwa ni ishara ya moja kwa moja kwamba una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo kama utakuwa una changamoto ya kuwahi sana kufika kileleni na unaenda raundi moja peke yake na hauwezi kurudia, au unaenda raundi mbili lakini zote ni za haraka haraka, unaweza ukanitafuta ukachukua namba yangu kwenye bio ukanipigia simu moja kwa moja, nitakushauri kwa kina ni nini cha kufanya ili uweze kuongeza nguvu za kiume. Kimsingi kila mwanaume ana nguvu za kiume, isipokuwa tu mifumo ya maisha ndiyo ambayo imesababisha upate changamoto hiyo. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiwasaidia wanaume ambao wana matatizo katika mfumo wa uzazi, ikiwemo hayo ya kushindwa kurudia au matatizo ya kwenda raundi chache na kushindwa kwenda nyingi zaidi, lakini vile vile kuwahi kufika kileleni na kutokana na athari zozote ikiwemo za masturbation na kuweza kurejesha heshima ya tendo la ndoa. Karibu sana tuweze kukusaidia.